Kitabu cha Kutoka. Haleluya. Wangapi wamefika kitabu cha Kutoka? Nasoma katika jina la Yesu. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakawawekea wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Rameses. Lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakawafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu ya kazi ya chokaa na ya matofali na ya kila namna na kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha na Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wakati wa kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kwa kuhifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania sio kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari au nao uzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikia. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, Mungu akawasimamishia nyumba. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanaume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamuhifadhi hai. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Wangapi wako ibadani? Wangapi hawako ibadani? Hauko kabisa ibadani. Andika kichwa cha habari kwa sababu ni somo. Mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka na kumcha Mungu. Na kumcha Mungu, Bwana umtendea mema. Bwana umtendea mema. Mtu aliyeokoka na kumcha Mungu, Bwana umtendea mema. Wangapi ni hodari? Wangapi ni hodari? Wangapi mnamcha Mungu? Nyosha mkono wako wewe unayemcha Mungu. Unayemcha Mungu, wangapi wanamcha Mungu? Nyosha mkono wako. Hebu wachache hao ndio wanamcha Mungu. Au wangapi wanampenda Mungu? Labda nieleweke hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na wangapi wana safari ya kwenda mbinguni? Haleluya. Hawa wana wa Israeli walipokuwa utumwani katika nchi ya Misri, Musa alitumwa na Mungu kuwaondoa kule. Lakini leo sizungumzi safari ya Musa kuwatoa wana wa Israeli utumwani Misri. Nazungumzia habari ya kwamba hawa Waebrania ambao ni wa Misri, ni wa Israeli, walikuwa wakizaana sana na kuongezeka sana.
Lakini hawa wa Misri walikuwa wao hawazai kama hawa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jinsi walivyoongezeka kuzaana mno, ndivyo walivyoongezeka na kuwa wengi katika nchi ya Misri. Haleluya. Sasa baadaye akainuka mtawala aliyetawala asimjue nani? Yusufu. Akaazimu, kwa kuwa Waebrania walikuwa wanazaa watoto wa kiume, na kwa nini anaagiza, anawaambia wale wazalisha watoto wa kiume wauawe? Niliwaambia watoto wa kiume kipindi hicho ndio waliokuwa wakienda vitani. Kwa hiyo alikuwa na ile kwamba akiwaua watoto hao wa kiume wakipigana vita atawashinda, kwa sababu watoto wa kiume watakuwa wachache. Lakini mipango ya mtu sio ya Mungu. Mungu ana mipango yake kuliko mipango tunayoipanga sisi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mfalme Farao anatoa maagizo. Walikuwepo watu wawili, Biblia inatuambia walikuwepo watu wawili, na hawa watu ni wazalisha. Mmoja jina lake alikuwa anaitwa Shifra, mwingine anaitwa Pua. Hawa walikuwa ni wazalisha. Kwa hiyo Farao alipowaita akawapa maagizo, akawaambia kwa sababu nyinyi ni wazalisha, wakizaliwa, ukiona wanawake wanataka kwenda kujifungua, muwe karibu nao, muwazalishe nyinyi. Mtakapowazalisha, akizaliwa mtoto mwanaume muueni. Haleluya! Wale wazalisha, kumbuka, hawakukataa wala hawakukubali. Walikuwa na lao moyoni katika maisha yao, lakini Biblia imetusaidia, inasema hawa Shifra na Pua walikuwa wacha Mungu. Nini maana yake? Mcha Mungu ni mtu anayesikiliza, anayefuata maagizo ya Mungu wake anayemwagiza. Hawakupenda. Biblia inasema Farao akakaa, akupata taarifa ya wanaume wanaouawa, akawafuata wazalisha, akawaambia, nyinyi wazalisha, mbona sioni watoto wanaume wanauawa? Haleluya! Nilikwambia siku ya Ijumaa, mtu akiwa na maarifa ya Mungu na ni mcha Mungu, hata ukimwomba shilingi 500 atakupa, hata ukimwambia twende kuomba atakwenda kuomba, hata ukimwambia leo tufunge na kuomba atafunga, hata ukimwambia ajiunge na kwaya atajiunga, hata ukimwambia tuwekee madirisha kwenye kanisa letu ataweka. Haleluya! Wale wacha Mungu walisema tunamsikiliza Mungu kuliko huyu mfalme. Haleluya! Ni vizuri kumsikiliza Mungu kuliko kumsikiliza shetani. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Akawafuata akawauliza, wakamwambia hivi, ndiyo maana niliwauliza wale wazalisha hawakusema uongo, wakamwambia mfalme, wewe mfalme, wanawake wa Kiebrania wana nguvu kuliko wanawake wa Kimisri. Tunapokwenda kuwazalisha tunawakuta wameshajizalisha na wameficha watoto wa kiume. Kwa hiyo hatukuwa na sababu ya kuwaleta watoto wa kiume kwa sababu tulikuwa hatuwapati. Sema amen. Hawa watu walikuwa wanamheshimu Mungu. Mtu anayemcha Mungu hatendi dhambi Bwana. Mtu anayemcha Mungu anasikiliza maagizo ya Mungu. Mtu anayemcha Mungu hawezi kufanya jambo tofauti. Haleluya. Amen. Umesikiliza? Farao anashangaa majibu ya watu hao kwamba wanawake wa Kiebrania wana nguvu kuliko Wamisri. Haleluya! Na ndio maana sisi tunatembea kifua mbele. Wachawi wakitaka kuturoga hawataweza. Watu wowote akitaka kutufanyia madhara hatatuweza, kwa sababu sisi tunamcha Mungu Bwana, kwa sababu tunazo nguvu za Bwana, kwa sababu tunaye Bwana. Hawa watu wakasema, hawa wazalisha, Sema uwa wanawake. Farao alisemaje hapo? Haleluya. Farao anasemaje hapo? Hebu nisomee mstari wa
Kumwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari, nao huzaa kabla mzalisha hajapita kuwafikiria.